Grace kwenye ndoa ya Robert. Grace Mugabe anatajwa kuwa ni moja ya chanzo cha anguko la Mugabe kisiasa. Inahusu mamlaka na mahaba. Huenda si wengi wenye kujua mahusiano ya kimapenzi ya Robert na Sally ya miaka hiyo ya nyuma yaliyopelekea ndoa na hata wakapata mtoto mmoja aliyekuja kufa kwa ugonjwa wa malaria akiwa na umri wa miaka 3 tu. Robert Mugabe ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu na baba yake Mzee Mugabe alikuwa fundi seremala wa kijiji. Robert Mugabe alizaliwa mwaka 1924. Utotoni alikuwa mtulivu sana na ndoto yake ilikuwa aje kuwa mchungaji au mwalimu wa shule. Robert alishuhudia kaka yake Michael kwenye umri wa miaka 15 akifa kwa kula sumu ya majani wakiwa pamoja porini. Robert akabaki na mdogo wake tu. Baba yake akaja kuitelekeza familia yao na Robert na mdogo wake wakalelewa na mama yao. Hatimaye Robert akaja kuwa mwalimu kwenye shule ya msingi ya kijiji. Robert tangu utotoni amekuwa ni mwenye bidii ya masomo. Kwa sasa ni mwenye digrii 7 na 3 kati ya hizo amezipata akiwa gerezani, moja wapo ni ya sheria. Alivyoingia Sally kwenye maisha ya Robert. Robert alikutana na Sally alipokuwa akisoma Ghana. Walipendana na wakaoana mwaka 1961. Waliamua kuishi wote Salisbury. Robert akaingia matatani kisiasa na kufungwa mwaka 1964 kwa miaka 10. Mwaka mmoja kabla ya kifungo walimzaa mwana wao pekee Nhamo Zenyika, ikiwa na maana ya nchi inayoteseka. Kwa kifupi walimwita Nhamo. Mwaka mmoja kabla ya kifungo walimzaa mwana wao pekee Nhado Zenyika, akiwa na maana ya nchi inayoteseka. Kwa kifupi walimwita Nhamo. Mwaka mmoja kabla ya kifungo walimzaa mwana wao pekee Nhamo Zenyika, ikiwa na maana ya nchi inayoteseka. Kwa kifupi walimwita Nhamo. Sally ambaye alikuwa mcheshi na msomi alichangia sana kumjenga Robert, hata kumsaidia kupata marafiki wa kuongea nao, maana Robert ujanani alikuwa ni mkimya sana na asiyependa kujichanganya na watu. Akiwa gerezani Zimbabwe, Sally alilazimika kukimbia Zimbabwe na kwenda kuishi kwao Ghana. Mwana wao Nhamo alifariki kwa malaria akiwa na miaka 3 tu. Robert aliomba ruhusa ya bwana gereza ili akamzike mwanae Ghana alikoishi Sally, alikataliwa. Jambo hilo lilimhuzunisha sana Robert. Akiwa gerezani Zimbabwe, Sally alilazimika kukimbia Zimbabwe na kwenda kuishi kwao Ghana. Mwana wao Nhamo alifariki kwa malaria akiwa na umri wa miaka 3. Robert aliomba ruhusa ya bwana gereza ili akamzike mwanae Ghana alikoishi Sally, alikataliwa. Jambo hilo lilimhuzunisha sana Robert. Mwaka 1974 Sally aliugua tena mwaka 1974 Sally aliungana tena na Robert aliyetoka gerezani. Walikutana kwenye uwanja wa mapambano ya ukombozi wa Msumbiji. Sally baada ya uhuru wa Zimbabwe mwaka 1980 aliishi na mumewe ikulu ya Harare. Sally alipendwa sana na Wazimbabwe wakazoea kumwita Amai, ikiwa na maana ya mama yetu. Hata hii leo Sally Mugabe anaonwa kama mama wa taifa la Zimbabwe. Alivyoingia Grace kwenye maisha ya Robert. Grace Mafuru, msichana alionekana mrembo, alizaliwa Afrika Kusini, alifanya kazi ya ukatibu muktasi kwenye ikulu ya Robert Mugabe. Ndipo hapo mahusiano ya kimapenzi kati ya Robert na Grace yakaanza, huku Robert akiwa kwenye ndoa na Sally, lakini wakiwa upweke bila hata mtoto baada ya mwana wao Nhamo kufariki. Grace akapata ujauzito wa Robert mwaka 1988. Haikufanywa siri. Sally akajulishwa na akakubali hali hiyo mpya. Grace akapata ujauzito wa Robert mwaka 1988. Haikufanywa siri. Sally akajulishwa na akakubali hali hiyo mpya. Mwaka 1992 Sally Mugabe alifariki kwa kuugua homa ya mapafu. Mwaka 1996 Robert na Grace wakafunga ndoa. Grace Mafuru akawa Grace Mugabe, First Lady. Kuna kutafakari juu ya uongozi na mahusiano ya kimahaba. Wengi wanafikiri kama angelikuwepo kuwa Sally Mugabe angeliweza kumsaidia zaidi Robert Mugabe kiongozi, na pengine Robert Mugabe asingefikia hatua ya kung'ang'ania madaraka. Kuna kutafakari juu ya uongozi na mahusiano ya kimahaba. Wengi wanafikiri kama angelikuwepo kuwa Sally Mugabe angeliweza kumsaidia zaidi Robert Mugabe kiongozi, na pengine Robert Mugabe asingefikia hatua ya kung'ang'ania madaraka. Kuna mengi ya kusimulia juu ya mahusiano ya Sally na Robert na namna Sally alivyomsaidia kumjenga Robert kisiasa katika ujana wao. Kuna kusimulia pia namna Grace alivyochangia kwenye anguko la Robert kisiasa. Kwa mambo mengi zaidi usisahau kutembelea mtandao wetu wa dampya.com na usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu.